Namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika 90 zote.
Oh, nimekuwa na bahati kwanza ya tano tano hizi, walipata magoli matano Zanzibar, nilitangaza mimi hapa, walipata magoli matano kwenye mzunguko wa pili ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kwa Yanga dhidi ya Hausung ile ya Njombe. Nilikuwa mimi leo tena matano. Inaonekana kama matano ananipenda mie.
Pia wananchi watakuwa wanasema Kabombe atangaza.
Naona kama matano matano ananipenda, lakini pia wakati anatambulishwa hapa Joseph GUEDE, mimi nilikuwa natangaza hiyo mechi ambayo yeye alitambulishwa kucheza, lakini leo anafunga kwa mara ya kwanza anatangaza mimi. Kwa hiyo unaona kama kuna coincidence fulani hivi, kana kuna vidotidoti vinaunganisha unganika hivi. Unaona vitu kama hivyo. Lakini pia mechi ya kwanza kucheza Augustine OKRAH kule Zanzibar nilikuwa natangaza mimi, lakini mechi ya kwanza Augustine OKRAH anacheza anatoa assist mbili, maana leo katoa assist mbili zote akifunga mtu mmoja. Kwa hiyo niweza kusema dirisha dogo kwa Yanga leo kama limeanza kuwalipa hivi, kwa sababu assist mbili alizotoa OKRAH amefunga Joseph GUEDE. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni usajili umeanza kuwalipa, lakini pia goli moja kafunga Shehani, na yeye pia usajili dirisha mdogo, lakini Mzize anaonekana na yeye kama anataka ufungaji bora kwenye michuano hii, maana mchezo wa kwanza kwenye zile 5-1 alifunga matatu, leo kafunga moja, kwa hiyo ana manne. Kwa hiyo unaona kwamba anazidi kuongeza na yeye nafasi akiwaacha wenzake ambao na wenyewe wanafunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine ni kama bahati ambazo zinakutana na mimi, lakini mchezo kwa kweli ulikuwa upande mmoja. Unajua bana, Polisi Tanzania ilikuwa ni swala tu atafungwa magoli mangapi, lakini ulitegemea wafungwe kwa sababu ya kiwango cha Yanga na Polisi inatofautiana sana. Polisi Tanzania kwa sisi wadau wa championship tunajua kule hali yao si nzuri sana. Kwenye michezo 22 wamecheza mpaka sasa hivi wako kwenye nafasi ya 8, wana alama 29, ni chache sana kwa sababu alama zake 29 yeye tofauti yake na Ken Gold ambaye yuko nafasi ya kwanza mwenye alama 50 ni karibu alama 21. Sasa alama 21 ni michezo saba. Michezo saba hiyo ligi ya championship imebakiza michezo 8. Sasa akishinda zote hizo saba ndo anafikisha 50. Sasa Ken Gold atafunga zote saba ili watai pale juu. Na hao wengine je wapo katikati? Unajua kule upinzani ni Ken Gold, Biashara na Pamba. Alama 50, 49 kwa 47. Kwa hiyo kutokana na nafasi ambao wapo wenyewe wana maintain tu wasishuke daraja, wajipange kwa msimu.